Hapa nilipo niko katika kituo cha kurekebisha tabia waraibu wa dawa za kulevya katika kaunti ya Kwale ambacho kinaitwa Teens Watch. Tunataka tu tujue, je, haya kwa sababu tunafahamu kwamba pia watumizi wa dawa za kulevya huwa na msongo wa mawazo ambapo wengine hujipata katika shida na sio kwamba wao huweza kujitia kitanzi pengine kwa ukambaa ama wengine kunywa dawa, lakini kuwa kwao, Mombo anasema kwamba kujitia kitanzi kwao ni indirectly, kwa sababu utaona kwamba wanafanya visa ambavyo vinapelekea wao kuuliwa ama kufanyiwa mob justice. Bila kupoteza utamu, wacha nizungumze na mshirikishi wa Teens Watch atueleze, je, ni huduma gani ambazo wanatoa saa ama kutoa ushauri na saa kwa waraibu wa dawa za kulevya katika kaunti ya Kwale. Utaanza kwa majina alafu utueleze haya mama, mnatoa huduma gani saa kwa hawa ambao wanatumia dawa za kulevya katika kaunti ya Kwale?
Asante sana Nick. Huduma ambazo tunatoa katika hospitali hii ambayo ni hospitali za waraibu wanaotumia madawa ya kulevya ni huduma za ushauri, na si ushauri tu, pia huduma za afya tunatoa, na pia huduma za familia zao, pia kusaidia familia zao kuwakubali na kuishi na wao vizuri. Maana kutumia madawa ya kulevya, watu wengi wanafikiria kwamba ni tabia isiyoeleweka ama nini, lakini katika facility hii ama hospitali hii, hiyo ni tabia ambayo pengine mtu anajiingiza kwa sababu ana shida fulani. Kwa hivyo sisi tunachukulia wale watu wote wanaotumia madawa ya kulevya kama ni wagonjwa na wanahitaji huduma ya afya kama mtu mwingine yeyote.
Ni wangapi ambao pengine huwa mnahudumia na pengine mnapokea visa sampli gani?
Hapa tunapokea visa sampuli tofauti tofauti. Wengine wanajibwenga na wengine wanatumia kwa kuvuta. Na katika apart from hizo pengine kujibwenga na kuvuta, lakini pia kuna wengine wakija hapa wana mahitaji ya afya ya kawaida tu kama zile mtu yeyote anaweza enda katika hospitali zingine zozote. Lakini zingine zaidi ni kwamba wengi wana shida na shida za akili, stress. Yeah.
Sasa wengine je, pengine ushazungumza nao wengine wakati kwa sababu wanatumia dawa za kulevya, mwingine ushasikia kwamba haya pengine nataka ajitoe uhai kwa sababu labda maisha yamemlemea. Tunataka tu tujue na pia mtazamaji aelewe.
Mara nyingi wengi wakija hapa anaweza sema anataka kujiua, lakini katika ushauri mtu yeyote yule akija kwako akikwambia anataka kujiua, huwa si kwamba ako tayari kujiua, huwa ni kwamba anataka umsaidie ili yale anayopitia yaweze pengine makali ambayo yako nayo ama pengine ule uzito ambao ako nayo ndani yake iweze kurudi chini kidogo.
Wacha nizungumze Mwanamisi na Rashid, wacha nizungumze na mshauri ambao pia jambo la kufurahisha kwamba mshauri huyu pia kwa wakati mmoja alikuwa mtumizi wa dawa za kulevya na pia Mungu akamsaidia akaongoka, sasa hatumii miadarati, anashauri waraibu wenzake angalau waweze kuachana na tabia hiyo. Pengine utueleze uko ni pale mapema tumeweza kuzungumza ukasema kwamba kujiua kwa ama kujitia kitanzi kwa waraibu wa dawa za kulevya sio lazima kwamba mtu ajitie ukambaa, lakini kuna vile ambao wengi wao kuna visa ambavyo wanafanya vinapelekea wao kuaga dunia kwa sababu labda amechoka na maisha. Tutaanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Ahmed Said, mimi kama ilivyosemekana ni mshauri. Na vile vile nitasema kweli si lazima mtu achukue kamba ama kwenda kununua sumu akanywa, lakini wengi wetu huwa tunataka kujitoa maisha kulingana na vile visa ambavyo tunavyofanya. Kwa mfano mtu atajua wazi kabisa hapa mimi mahali nilipo nikichukulia mtu simu hapa kuna watu wengi, lakini kwa sababu ya dhiki za maisha vile zilivyomsonga, familia haikutaki, jamii haikutaki, ukipita hujaiba unaambiwa umeiba, hujaoga umeoga unaambiwa bado hujaoga. Sasa hali kama ile inakupa akili ambayo sio razini, na wakati akili yako sio razini, ufikirii mambo ambayo yako sawa, basi unaweza kufanya lolote lile na kuchangia zaidi. Pia kuna Ongezeko la kwamba pia kuna msukumo wa hizi dawa za kulevya ambazo umetumia. Sana sana wanatumia heroin kwa lugha ya mkopo ambayo ndio unga. Alafu kuna wengine wanatumia hizi tembe ambazo hizi tembe pia zinamfanya mtu pia ile kuwa na ufahamu kwamba hapa mahali nilipo nafanya jambo la hatari, kufikiria vile inakuwa anafikiria kwa polepole. Sasa pale ndo unapata wengi wao wanajitoa muhanga, wanaenda kuiba tu mahali ambapo ni peupe ili aweze kufanya nini, kuuliwa. Wengine pia hufanya vile kusudi ili aende akaishi jela, kwa sababu maisha hapa nje yamekuwa magumu. Kuna watu leo wamefungwa, leo mwezi wa pili wa tatu anaiba tena ili aende akafanya nini, akana akifika kotini hakatai, anakubali, hata kama ni kesi ambayo pengine ingemfunga kwa muda mrefu, ambayo jaji mwenyewe yule hakimu mwenyewe anaweza kumwambia nenda ukafikirie zaidi, yeye anakubali na anasema nimekubali.
Sasa ni pengine unieleze ni visa kama vingapi ambavyo mnavipata, ama hawa watu ambao mnawashauri kinamna gani? Kwa sababu tunafahamu tayari serikali ishaanza mpango wa kuwapatia dawa aina ya methadone angalau nao watoe zile ashiki. Je, huwa mnawashauri kivipi kuhusiana ndio wasiweze kupata ule msongo wa mawazo na ambao baadhi yao wanajiweka katika visa vya wizi ndio lengine pengine wanauawa? Ni sampli gani ya mafunzo ama ushauri ambao mnawapatia?
Ya, kwanza tunamshauri yule mraibu mwenyewe ya kwamba ye mwenyewe ajue kwamba ule umuhimu wake wa kuwa kwenye ile tiba ambayo kwa lugha ya mkopo wanaita methadone, ambao ndo tumeletewa hapa Kwale ikielekea mwaka sasa hivi. Tunamshauri ye mwenyewe. Alafu pia ikiwa amebahatika ni mtu ambaye ana familia na ana wazazi, basi pia wale wazazi tunawaomba pia waungane naye kumsaidia katika ile. Alafu pia kitu ambacho tunamwambia wakati wowote ameteleza ama amefanya nini, asiogope kurudi na kusema kwamba ameteleza. Na pia huwa tunawaambia wale ambao wanajaribu kuwasaidia ambao ni watu wao wa karibu, familia, wasiweke matarajio yao juu sana, wakaona ati mtu tayari ashakunywa methadone miezi 6 ama miwili, yeye ashabadilika, ni malaika, anaweza kufanya mambo kawaida na watu wengine. Lazima wamuelewe ya kwamba hii tiba ni ina utaratibu wake, na mtu haamki tu leo akasema kesho nimebadilika, itakuwa ni urongo. Kuna utaratibu lazima ufuatwe, na huu utaratibu tunasema watu wote waungane. Alafu pia tunasema wale watu ambao walikuwa kuna kitu ambao tunaita majina, manake wakati tuko maeneo huwa tuna yale majina yetu tuliopewa majumbani, lakini tukifika kule pia kuna majina ambayo tunaitwa. Sasa tunasema kwa mfano mtu ulikuwa ukimjua na jina lake la maeneo, tafadhali kuanzia sasa hii usimuite lile jina lake, muite jina lake yeye mwenyewe ili apate ule utambulishi ya kwamba yeye ni Ahmed na sio Skraga ama sio Nyayo. Mimi nilikuwa nikiitwa Nyayo wakati wa ukora, lakini kwa sasa hivi hilo jina nikilisikia linanipa craving na ni miaka mingi. Kwa hiyo tunasema tafadhali tuwalete karibu, tuweze kuwajulia kwamba hawa ni watu ambao wanataka msaada, na sio msaada wa siku mbili ama miezi mitatu, ni msaada ambao utakwenda maisha yao yote.
Swali jingine tuna kabla ya kuanza serikali kuanza kuwapatia methadone na nyinyi pia kuja hapa kuanza kuwapatia waraibu wa dawa za kulevya ushauri. Kulikuwa na visa vingi vya hawa watumizi wa dawa za kulevya walikuwa wakiuawa kila kukicha. Je, visa hivyo vimepungua? Na pengine huko nyuma pia mtazamaji aweze kufahamu ni watu wangapi ambao walikuwa wakiuawa hadi kufikia sasa, ni waraibu wangapi ambao wameuawa kwa kusemekana kwamba wao ni wezi ama wamejihusisha na visa ambavyo havina maana.
Kwa kusema kweli, ni jambo la kusikitisha tukikumbuka wale wengi ambao wamewahi kuuliwa, na la kusikitisha zaidi ni kwamba wameuliwa na sababu ambazo vitu ambavyo wameiba, Huwezi kulinganisha na maisha ya binadamu. Kwa mfano, mtu ameiba nazi lakini anapigwa mpaka anauliwa. Kuna mwingine aliiba miezi miwili iliyopita, lakini kwa vile amepita na hapo anapigwa, anachoma, anauliwa. Kwa hiyo nyuma mbeleni tumekuwa tukipokea visa, na sisemi hati hivyo visa kwa sababu ya ujio wa methadone hati vimepungua. Hata leo asubuhi tumepokea kisa cha kwamba kuna mtu amepatikana, amepigwa, alikuwa akatwe mapanga, amefanya tu kutetewa na raia.
Alikuwa ameiba.
Inasemekana alikuwa ameiba, na ndio bado sisi tuko katika hali ya kuhakikisha kweli alikuwa ameiba nini. Lakini takriban watu 30, watu 20 wamekuwa wakiuliwa, na ni jambo lingine la kusikitisha.
Tumalize ndio turudi studio. Kwa hivyo waraibu wangapi hapa kaunti ya Kwale, na pengine je, unafikiria kwamba kuna haja ya mikakati kuwekwa kwamba watu wao waraibu wa dawa za kulevya waweze kupewa ushauri unaofaa ili angalau tusiendelee kupata maafa ambayo yamekuwa yakishuhudiwa huko nyuma?
Kwale County nzima, nitasema Kwale County iko na takriban watu 3,040 na 480 samahani, ambao wanajidunga sindano. Alafu kuna takriban ya kama watu wengine 2,000 ambao wao nao ni wakuvuta. Sasa tunasema ni lazima ushauri uje kwa wingi, msaada uje, vituo vifunguliwe vya kutosha.
Asante. Mwanamisi na Rashid, umesikia hapo ya kwamba waraibu wa kutosha na kujitia kitanzi kwao sio lazima avute ukambaji aweke hapa shingoni ama atumie dawa ya panya ile aweze kuuawa, lakini yeye anaweza kwenda kuiba tu hadharani tu, kwa sababu maisha yamemchosha, basi aibe hadharani, apigwe mawe ama awekwe tairi au wawe. Ni visa, ni kitu ambacho kinafaa kuweza kutiliwa maanani ili angalau waraibu hawa waweze kupata afueni na waweze kurudia katika maisha yao ya kawaida.